Bado makubwa yanaendelea kuhusiana na Diamond Platnumz kwa sababu hivi karibuni tumeona video clip inayo trend inaonyesha ni gari ya Rolls Royce ambayo ina plate number ya jina la Platnumz. Mbali na Diamond Platnumz kuagiza magari mawili ambayo ni Escalade, zote zina nembo ya kwake, lakini Diamond Platnumz ameamua kuonyesha kwamba Watanzania kwamba yeye ni msanii mkubwa. As before kwenye interview yake alisema kwamba yeye anawazidi hao wasanii tunawajua sisi wa Nigeria kwamba wao wana pesa, lakini Diamond akatueleza kwamba yeye ana pesa sana kuliko wao, lakini hatukuweza kujudge sana, ila mtu mzima Diamond Platnumz ameamua kushow kwa kununua gari zote zile mbili, na huenda video clip hii ambayo inaendelea kutrend juu ya Rolls Royce huenda ikawa ni ya kwake. Sasa hatuwezi jua, kama mnavyomjua mtu mzima Diamond Platnumz huwaga hafichi kitu, yeye anaweka open kwa lengo la kuinspire vijana. Lakini licha ya ile Rolls Royce kuonekana, nyuma kulikuwa kuna kama ice inapita fulani hivi, yani daladala zile zinazobeba abiria imeonekana kama ikipita sharp, kutokana na ile mtu aliyekuwa anachukua ile video clip hakuwa standby kujua vitu gani vitapita nyuma, lakini hiyo ndio imewaweka watu hasa wa Tanzania kujua kwamba lile gari huenda likawa linamhusisha mtu mzima Diamond Platnumz kutokana na ile gari iliyopita nyuma, inamaanisha ice au daladala iliyopita nyuma. Lakini mbali na hayo, Diamond anazidi kuendelea kuonyesha dunia kwamba yeye ni msanii mkubwa na ndoto zake bado zinazidi kwenda, na anavyozidi yeye ni kwamba anataka aonyeshe kwamba yeye anafanya kitu kikubwa sana. Sasa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake au Instagram yake account ameamua kuposti picha tofauti tofauti akiwa na wasanii wakubwa walioko Marekani ambao wanafanya vizuri mpaka hii leo kwenye game, kama mtu mzima Akon, mtu mzima Lil Swizz Beatz, mtu mzima Swae Lee. Ameposti washikaji tofauti tofauti. Sasa hivi karibuni Diamond Platnumz kwa kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti picha tofauti tofauti na picha mbalimbali akiwa na wasanii wakubwa kama vile Wiz Khalifa, Akon, Swae Lee. Hao ni wasanii ambao kwa uchache tu nimeweza kumention, lakini ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram utakuta wapo wengi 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 kama kina Swizz Beatz, Busta Rhymes, na wote ameamua kuonyesha kwamba bwana wa Tanzania mimi nina kitu nakuja kufanya na watu. Lakini mbali na hayo, Diamond imeonekana ukaribu mkubwa sana wa yeye na Akon. Asa hatujui kuna nini kinakuja, ila mtu mzima Akon ukiangalia picha zote za Diamond amekuwa na smile, amekuwa na feel the vibe kwamba yuko na msanii. Bila shaka kama unavyojua kwamba Busta Rhymes anamuita Diamond Michael Jackson wa Tanzania. Sasa sijui kitakachokuja huko ni kitu gani, kwa sababu ukiwazingatia bana watu wa Amerika, Marekani bana, msanii wa Marekani anapoamua ku appreciate bro, unajua ka appreciate kabisa yani. Sasa hatujui ni kwa nini kaamua kumuita hivyo, ila hilo jina litatudhihirishia kwa vitu ambavyo vitavyokuja. Mbali na yote, hivi karibuni Diamond alikuwa anasema kwamba anahitaji kuachia album. Sasa huenda ndo akawa ameenda kukamilisha zile videos au ndo ameenda kukamilisha audios, lakini hatujui. Sisi tunasubiri akirudi tuweze kujua nini ambacho huyu mtu mzima Diamond Platnumz atatuletea.